Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asante sana Mheshimiwa Ali Mohamed Kessy.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie. Mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini. Mheshimiwa, sisi wabunge tuko humu. Kuna baadhi ya wabunge wako humu hawajamaliza hata jimboni kwake kutembelea vijiji. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Madini na naibu wake wametembea kila jimbo katika nchi, kila kona, na wakati wenyewe ni wabunge wana majimbo yao. Wako baadhi ya wabunge wanaisha Dodoma, Dar es Salaam, kwenda kwenye majimbo yao hakuna. Mheshimiwa mmoja anataka kuzungumza hapa, mwenye kamati ya madini kwenye kamati yetu. Mheshimiwa Spika, hahudhurii vikao, ni kesi mahakamani kila siku Dar es Salaam. Na yeye mwenyewe ananiambia Mheshimiwa Kessy, mpaka hela nimeishiwa. Anajijua, katoka kuchangia hapa kwa hasira, kupiga kelele kelele, lakini mheshimiwa, ukienda kwenye rekodi kwenye kamati sio mhudhuriaji. Mheshimiwa, REA peke yake tuna vijiji Tanzania tuna vijiji 12,268 viko katika kutia umeme. Leo tunazungumzia, anasema habari ya umeme kwamba wananchi hawajapata umeme nchini, labda kwake jimboni kwake. Lakini sisi tunashukuru sana. Majimbo yetu kule mkoa wa Rukwa na Katavi ilikuwa ni mwisho kabisa wa nchi, hatuna umeme hata mara moja kwenye vijiji vyetu. Na sehemu ambazo hazina hata barabara, lakini leo wamepeka nguzo na wanaendelea kufanya kazi na wananchi wanapata umeme. Hawezi kusema wizara haijafanya kazi Mheshimiwa Heche, wizara imefanya kazi. Wewe lia na wewe kwa sababu hudhurii vikao kila siku mahakamani Dar es Salaam. Na hiyo itakukosti kwenye jimbo lako mheshimiwa. Serikali yetu mheshimiwa, hii sekta ya nishati na madini mheshimiwa ndio itatusaidia sana. Hatuwezi kwenda kwenye viwanda kama hatuna umeme. Haiwezekani. Umeme ndio nguzo kubwa ya viwanda. Huwezi kujenga kiwanda bila umeme, na serikali na umeme wa ziada na umeme ambao grili ya taifa kwa sababu ya mkoa wa Rukwa na Katavi na Kigoma tunaomba, kwa sababu serikali inapata hasara sana kwa mafuta, ifanye jitihada kubwa sana kupeleka umeme grili ya taifa kwenye mikoa hii mitatu, kwa sababu serikali TANESCO inapata hasara kila mwezi mabilioni ya pesa kwa kutumia mafuta, kwa sababu tutaokoa, na kuna mpango kabambi wa serikali wa kupeleka umeme wa grili ya taifa kwenye mikoa yetu hivi karibuni. Serikali mpaka ifikie mwaka 2021 itamaliza vijiji vyote katika nchi hii kupelekewa umeme. Lazima tushukuru sana. Waziri wa madini vile vile mheshimiwa kasaidia sana, katembea nchi nzima, kila kwenye mgodi anafika, na wamesaidia sekta ya madini mheshimiwa mpaka sasa kuongeza pato la serikali. Sasa nashangaa anasimama hapa mheshimiwa anasema sekta ya madini inashindi kushuka chini. Chukua data kwa waziri, chukua data wizarani. Kiasi gani kimeingiza kutokea wewe umeingia ubunge mpaka leo hii, kiasi gani cha pesa kimeingiza Wizara ya Nishati na Madini? Kiasi gani madini imeingiza? Mheshimiwa, lia na lwako. Kama jimbo langu Mheshimiwa Spika, hakuna hata kijiji kimoja kitakosa umeme mpaka mwaka 20 mwezi Juni 2020. Vijiji vyote katika jimbo la Kaskazini vitapata umeme. Sasa nashangaa wizara imesaidia sana waziri mheshimiwa. Nguzo ilikuwa tunaagiza nje, transformer tunaagiza nje, waya tunaagiza nje, kila kitu tunaagiza nje. Leo vyote vinatoka katika nchi yetu. Tumeokoa kiasi gani pesa za kigeni kwenye nchi yetu? Hatupoteza hata senti 5 kwa ajili ya mambo ya umeme. Vyote vinazalishwa katika nchi yetu na watu wanapata ajira katika nchi yetu. Tulikuwa tunaagiza nje. Leo ndugu yangu nakaa unaiponda Wizara ya Nishati na Madini hapa. Acha. Wewe badala kuwasifu, tumeingia gharama bilioni 6 kwa ajili ya mradi wa Nyerere kule. Kwa tupate umeme kuendesha na reli yetu itatumia umeme. Leo unashindwa kusupport serikali. Lia na lwako mheshimiwa. Ukiona namna ujue sasa Mheshimiwa, nakuonea huruma sana rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu sana. Wewe mwenyewe unasema hali ni mbaya. Nyie mnasema smeta kujenga ni miaka 2. Mheshimiwa, chama chao kina miaka 28, hata ofisi hawana. Miaka 28. Unasema miaka kujenga sema hata sawa ni nyumba kawaida. Wewe kujenga kiofisi tu unatumia block 3,000 na bati mheshimiwa, hakuna ulichojenga miaka 28.
Mheshimiwa Kessy,
Hakuna. Wanapanga ka ofisi pale kanyumba kakulala mtu pale Ukipa Street Kinondoni,
Mheshimiwa Kessy,
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
makaburini pale mheshimiwa.
Mheshimiwa Kessy,
Hata pa kupaki gari hakuna mheshimiwa.
Mheshimiwa Kessy, kwa kweli kama kuna aibu kwa chama cha upinzani chenye ruzuku ya mamilioni, hata ofisi ya chumba na sebule, kwa kweli
Yeah.
Mheshimiwa Kessy, endelea bwana.
Mumeshinda mheshimiwa. Hata kafu pale Buguruni ni gorofa.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Chifu ipo, changamoto zingine zichukue tu kazifanyie kazi. Maana kuijibu itabidi tuonyeshe ofisi ilipo.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kessy, tumsubiri chifu hapa tutajie ofisi yao iko wapi. Taarifa tupatie.
Mheshimiwa iko pale Ufipa Street, tena jina la
Mheshimiwa Spika,
Ngoja kidogo basi ili atulie alafu uongee.
Ufipa kule karibu na makaburi pale Kinondoni.
Ngoja kidogo Mheshimiwa Kessy, unataka kuonyesha ofisi ilipo. Mheshimiwa Esther, ongea.
Mheshimiwa Spika, Chadema ina ofisi na zaidi ya moja. Zaidi ya moja. Tuna ofisi kwenye kanda zetu na hatujapanga, na kwa ruzuku hiyo hiyo na tunaitumia vizuri. Tofauti yetu sisi na nyinyi, mlilisi majengo ya umma enzi ya chama kimoja. Sisi tumejenga wenyewe na tuna mkakati wa kujenga ofisi hapa makao makuu ya Dodoma, nyingine ya kisasa bila kutumia Wachina.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, naomba tusikilizane.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Naomba tusikilizane waheshimiwa. Taarifa hiyo anapewa Mheshimiwa Kessy. Mheshimiwa Kessy.
Mheshimiwa, na taarifa sipokee. Maana Sabodo mwenyewe aliweka milioni 100 wajenge ofisi, lakini hawakujenga hata msingi. Sabodo aliwapatia milioni 100, Sabodo aliwapatia. Na kwenye TV mlichangia pesa.
Taarifa mwenyekiti.
Na nyinyi kina mama mnakatwa kila mwezi milioni 1,200,000 kwa ajili zile kwenda wapi?
Taarifa. Taarifa Spika. Taarifa.
Nyinyi wenyewe mnakuja kuniambia mheshimiwa tutetee, tunakatwa hela.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa, tuendelee na changia mchango wetu nyama.
Taarifa. Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Utanipaje taarifa wakati nyewe mmeliwa hela za Sabodo mezili?
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Dr. Mollel, naomba tusikilizane. Dr. Mollel, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nilitaka kumpa mzee wangu mzuri sana mzee Kessy taarifa kwamba asipate shida, aendelee na msimamo huo huo, kwa sababu mwenzetu pale amepata kile cheo. Alianzisha harakati ya kudai bilioni 13 ambazo hazionekani za Chadema. Kwa hiyo mwisho wa siku akaongwa hicho cheo, ndio sasa hivi anapambana kukitetea ili asiendelee kudai bilioni 13.
Mheshimiwa Esther, wewe ni chifu ipo, unajua taratibu. Unajua taratibu kwamba taarifa hiyo anayepewa ni Mheshimiwa Kessy. Kwa hiyo mwache mwenye taarifa yake kwanza aipokee au aikatae anayepewa taarifa. Kwa hiyo tunarudi kwanza kwa Mheshimiwa Kessy aliyepewa taarifa. Mheshimiwa Kessy,
Mheshimiwa, napokea taarifa kwa sababu CUF ana ofisi Magomeni inajulikana gorofa pale
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu,
Buguruni. TLP wana ofisi pale Magomeni, NCCR wana mtaa wa Pangani.
tunaruhusu hii nyumba ya Watanzania inafanyiwa hivi?
Sasa ndugu zangu, ile ofisi ya pale jina la Ufipa lile makaburi ndio ofisi yako.
Watu wanazungumza.
Hamna wana ofisi nyingine makao makuu iko Ufipa. Vijana wa Ufipa. Mheshimiwa, mimi naendelea mchango wangu kuhusu nishati na madini mheshimiwa.
endelea. Mheshimiwa Kessy, endelea, endelea, ongea na spika.
Wasipotezee muda. Mheshimiwa, Wizara ya Nishati na Madini, Wizara ya Nishati na Madini inafanya kazi na inajitahidi katika nchi hii.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika. Kuhusu utaratibu.
Tulikuwa kwenye giza kwenye vijiji vyetu vyote katika nchi hii, lakini wanajitahidi na itafika mwaka 2022 hakuna hata kijiji kimoja katika nchi kitakosa umeme. Ni vijiji vyote vitawaka umeme. Hakuna hata kijiji kimoja kitakosa umeme. Mheshimiwa, hawaelewi. Waende Mwambozi wa Tanganyika ambao hata barabara hakuna, lakini leo nguzo zinakwenda na wananchi watapewa umeme na wananchi wanashukuru sana serikali, na mtaona mwenyewe mwaka wa uchaguzi, ndugu zangu, umeme utatupa kura kwa kishindo. Umeme utakuwa ndio miongoni wa kusema sisi tutakuwa kifua mbele kutetea kura zetu katika mwezi wa Oktoba ni umeme katika nchi yetu. Hamwezi kuyumbisha wananchi. Walikuwa ni shida. Mimi mwenyewe wakati tunaweka umeme katika kijiji cha Kirando, mheshimiwa, hao wa Chadema walisema haiwezekani, labda umeme utoke DRC Congo kwenye kampeni Chadema hawa. Lakini leo ni ajabu, wanaona umeme unaweka Kirando na wameona ni waongo. Wenyewe kazi kuzusha ni vitu vya uongo. Anaweza kuambia dhahabu akamwambia shaba ukaamini. Sasa ndugu zangu, tuwe wa kweli. Leo ndugu zangu, nyie umeme kwenye vijiji vyenu karibuni vyote vinawaka umeme. Hakuna hata kijiji kimoja. Kaskazini huko mnakotoka nyie ndio mlianza kupata umeme. Mkajiona nyie ndio safi. Sasa tunagawana kasungura kachache kila kona. Kwa hiyo ndugu zangu, msitonie wivu, na 20 inayokuja Oktoba mtaona matokeo.
Nyenye mkipita huko mheshimiwa, ukipita huko wanaona kila kitu kijiji kinang'aa. Leo ukipaa kwenye ndege mzee, hata ukaenda porini unaona kijiji kinang'aa kwa umeme. Sasa ndugu zangu, tuangalie mabadiliko yalivyokuwa miaka mitano hii mitano hii mine mine, hakuna vijiji tumeweka umeme zaidi ya 8,500. Anatoa tarakimu 2,800 ndio sijui ni kaya sijui manyumba, ala eleweke hesabu yake mheshimiwa, kama alivyomwambia. Somo la hesabu mzee halidanganyiki. Hesabu haidanganyiki wala njozi kuamini. Mkoa wa Rukwa watu wanazidi hesabu wenye umeme hizo nyumba zako. Ina maana nyumba 460,000 ndio zina umeme katika nchi kwa hesabu yake mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Kessy. Asante sana.
Nyumba 4,600 ndio zina umeme.
Asante sana Mheshimiwa Kessy.
Wakati kila kona nchi kuna umeme, kila kona.
Mheshimiwa Kessy, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Naomba inatosha, muda wako umeisha, lakini nitaka kuwatajia kuwaambia waheshimiwa wabunge kwamba mbunge nilikuwa namtafuta sasa ameingia bungeni.
Nashukuru sana.
Mheshimiwa Mwita Waitara yuko ndani ya ukumbi. Kwa hiyo naona hapa sasa mambo mswano hapa kwa lugha ya Dodoma. Mheshimiwa Peter Serukamba, tafadhali ndio.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.